Basi tutaonesha kitu kwa uwezo wa Mungu.
Mnawaita Watanzania kwa wingi siku ya Jumanne.
Wajitokeze, hii ni taifa lao. Si tupo vijana wao kwa ajili yao.
Shukrani. Ni wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania hawa wakiwasili hapa. Kapteni, vipi?
Kwa vipi?
Waambie lolote wa Tanzania mara baada ya ushindi wa hapo jana.
Sisi tunaambia tu kwamba tuweze kusapoti kwa hali na mali na mechi ya tarehe 21 iweze kuja kwa wingi uwanjani.
Morocco ni wapinzani wagumu sana, wanafahamika. Pengine mmejipangaje nyie kama vijana, lakini wachezaji kutomwangusha rais kwa alichokifanya pia?
Kwa hiyo tumwachie mwalimu, maana ndo anajua game plan yake. Sisi kama wachezaji tunajituma vizuri, tunafanya mazoezi vizuri kuweza kuwakabili timu yoyote ambayo itakayokuja mbele yetu.
Mwanzo mzuri wa alama tatu, pengine wachezaji na mashabiki pia wana hamu ya kujua kwamba mipango yenu kwenye mechi zilizosalia.
Sisi shida yetu ni kupata ushindi kila mechi. Kwa hiyo kiweza kutokea uwanjani, basi shida yetu ni ushindi. Mwenyezi Mungu atajalia inshallah.
Shukrani sana.
Asante.
Mudathir Yahya, tuambie namna ambavyo ilikuwa rahisi kwenu kupata ushindi hapo jana.
Ilikuwa sio rahisi, hakuna ushindi uliokuwa rahisi. Tumepambana ndo tukapata ushindi.
Mchezo ulikuwa mgumu kiasi gani mbele ya Niger ambao tushawafunga karibuni mara mbili pia?
Mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu sote ni tunacheza type moja ya staili moja, kwa hiyo mchezo ulikuwa mgumu kiupande wetu na kiupande wao pia.
Mwanzo mzuri wa alama tatu, pengine tutegemee nini kwenye michezo inayofuata nyie kama wachezaji wa timu ya taifa?
Mwanzo kusema kweli, mwanzo ni mzuri, lakini tunatakiwa kila mechi sasa kupambana ili kuelekea malengo, kwa sababu hii ni safari, ni njia yetu nzuri ya mwalimu na picha nzuri kupata timu yake kwenda AFCON.
Goli la Charles unalizungumziaje? Ulikuwepo jana ukishuhudia kwa mara ya kwanza akipata nafasi na akifunga goli muhimu kwenye mchezo huu.
Goli lilikuwa zuri na pia nampongeza, katoka nje kaja kaisaidia timu kuipa point 3, aongeze kitu kwa sababu nawategemea wao wanaotoka nje waje waongeze kitu.
Kitu kinachofuata ni dhidi ya Morocco nyumbani. Vipi, tuambieni pia huko kunani?
Tumekuja kwenye ardhi ya nyumbani kuja kupambania pointi 3 nyingine.
Shukrani sana.
Asante sana.
Yuko hapa pia mmoja wa watangazaji ambao walishuhudia mchezo ule dhidi ya Taifa Stars, Hassan Ahmed. Mambo vipi?
Poa poa, shwari.
Mzima.
Alhamdulillah.
Tuambie namna ambavyo ulishuhudia mchezo wa jana, lakini pia morale ya wachezaji mpaka kufanikiwa kupata alama tatu hapo jana.
Yeah, mechi ilikuwa ni nzuri sana kusema kweli kwa upande wa timu yetu ya taifa ya Tanzania. Tukianza kwenye swali lako la msingi la morali ilikuwaje, kwa sababu kwenye mchezo mlipata nafasi pia ya kutazama, lakini mimi nitajibu swali lako la msingi la morali ilikuwaje ya wachezaji, kwa sababu nilikuwa karibu na wachezaji tangu timu inaondoka hapa nyumbani, tukapitia Accra Ghana, tukatoka Accra Ghana muda wa masaa 4 kama na dakika 50 hivi. Kwa hiyo baadaye tukasafiri tena kwa masaa 5, ilikuwa na dakika 50 kutoka Dar es Salaam mpaka kufika Accra Ghana. Accra Ghana mpaka kufika Marrakesh Morocco yalikuwa ni masaa 4 kama na dakika 10 hivi au 20 ndio tumeingia pale. Kikubwa ambacho wachezaji walikuwa wanakizungumza na kuonyesha morali yao tangu kwenye ndege ni baada ya kitendo cha mama rais wetu wa nchi Samia Suluhu Hassan kutoa usafiri wa uhakika wa kwenda na kurudi. Kwa hiyo walikuwa wanasema wana deni na ili kuweza kulipa deni ni lazima wapate ushindi katika huo mchezo. Kwa hiyo morali ilianzia kwenye kile ambacho serikali imefanya.
Nikushukuru sana.
Asante sana.